Jambo, ongea usikike.
Anne Waweru, karibu sana kwenye kipindi.
Yes.
Paza sauti yako kidogo. Habari ya leo?
Salama sana.
Ehe. Habari ya ulikotoka?
Kwa salama pia.
Anne Waweru ni nani?
Anne Waweru ni mama tuseme amegrow kama wale watoto wengine kuzaliwa, akagrow kama wale watoto wengine, lakini ikafika mahali akashikana na group ambayo ilimpeleka kombo kombo katika maishani.
Mhm. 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 Okay. Ukiwa na umri gani, Anne?
Nyakati hizo nilikuwa kitu 16 ndio nilianza kama sigara hivi.
Mm.
Nilianza na sigara kwanza.
Okay. Eneo gani?
Tulikuwa tunaishi Jogoo Road huko Maringo.
Hapa Nairobi, eh? Okay. So ulikuwa unaishi na wazazi ama ulikuwa kwa setup ilikuwaje?
Nyakati hizo nilikuwa naishi na wazazi.
Okay. Wote wawili, baba mama?
Nilikuwa naishi na mama manake baba alikuwa ameaga nikiwa tu mdogo kabisa.
Okay. Ndugu zako wangapi kwa familia?
Tulikuwa sita, ndugu wawili na wasichana wanne, lakini wawili saizi wameaga, tuko wanne.
Mhm. Mhm. Wewe ulikuwa kwa mtoto wangapi?
Mi ndio nilikuwa last born.
Okay. Kitinda mimba. Okay. So unasema ukiwa na umri wa miaka 16. That time uko form 2 kama sijakosea.
Najua wakati wa kitambo watu walikuwa wanasoma wakiwa wakubwa.
Okay.
Nyakati hata niko 8.
16 years uko class 8.
Nyakati hizo nimerepeat hiyo mara mbili.
Okay. Okay. So nani alikupatia sigara ya kwanza?
Marafiki tu.
Okay. Shuleni?
Shuleni.
Mhm. Okay.
Tukaanza kuvuta shuleni sigara.
Mhm.
Tukarudi kutoka hapo hata hatukuendelea na masomo, tulikuwa watu kadhaa.
Okay.
Sasa
Baada ya class 8 kwenda kidato cha kwanza, did you perform well?
si vile.
Okay. Ni wewe uliamua, ulikata kauli ama wazazi wako walikuwa kwa hawana uwezo kuendelezea shule?
Ni ile sasa unajua ukishachukana na group mbaya hutaki kuendelea sasa unaona umetosha.
Hii ndio maisha. Okay.
Sasa tukaanza kuvuta sigara, tukaenda hivyo, tukapanda, tukaenda kwa bangi.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa kukaa ndio tukaambiwa, tukajuana na mafriends wa vijana sasa. Wakatuambia kuna bangi ingine ya kusiagwa imetoka Pakistan.
Mhm. We.
Lakini sasa hiyo hatukujua ni heroin.
Uh-huh.
By the time tujue ni heroin, tulikuwa tushahukiwa na tuko na taki sasa hiyo rosto ishaingia.
Ati mko na nini?
Rosto ile ule isha kuhook sasa.
What is rosto? Okay. Yani now you're addicted.
Uko addicted sasa.
Saa hizo ukivuta sigara, ukivuta bangi, ukivuta vitu vyote unavuta, ulikuwa unaishi wapi?
Wakati huo tulikuwa tunaishi Maringo, tukarudi tukahama sasa tukaenda Bahati.
Kwa wazazi. Na mama alikuwa anajua kwamba unatumia hivyo vitu?
Nilikuwa natumia huko nje nikija hakuwa anajua, lakini alirudi baadaye akajua.
Okay. Anne Waweru atakuwa anajielezea kwa kina in a short while. We, okay. Umesikia rosto? Rosto ni kuwa addicted, right? Sheng, unajua kidogo natupiga chenga. 40882 nambari yangu ya SMS right now in the studio. Anne Waweru akitusimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kuwa katika madawa ya kulevya miaka 17. Tunavyozungumza ni kwamba na watoto wawili sasa hivi. Umesema kitinda mimba na umri gani? 12. Wa kwanza
12. Kwanza ako 23.
23. Watoto wako walikuona ukitumia madawa ya kulevya, Anne Waweru? Paza sauti yako kidogo na ukaribie mic.
Waliniona.
Mhm.
Waliniona, lakini nyakati hiyo hata hawakujua na hawakuwa wanajua ni nini.
Mm.
Lakini ilifika mahali sana kwanza nikawapeleka kwa nyanya yao.
Mm.
Juu niliona pia wanaumia. Juu sitaki kuona nao maeneo. Kwanza huyu mdogo, huyu mkubwa alikuwa afadhali. Juu hata alikuwa sana sana kwa nyanya yake. Sasa huyu mdogo ndio alikuwa anaumia juu mpaka nitambeba niende na yeye supermarket. Kidogo nimeiba kitu, nasikia ananiambia, "Mom, finya." Namwambia, "Nyamaza." Anasema anafinywa. Pengine nimeweka kitu, hiyo kitu nimeweka pengine imemfinya, unaona?
Anafinya na
Sasa unaona, nikaona anaumia.
Okay, eh. Mm.
Sasa ndio nikaona wacha kwanza akae huko.
Okay. Okay. So bwanako ako wapi?
Huyo tulikuwa tumezaa naye, huyo alifariki.
Okay.
Alifariki.
Nini kilimuua?
Yeye mwenyewe alikuwa anajidunga, ni madawa tu.
Okay. Okay. Madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Okay.
Inauanga, hata imeua marafiki zangu wengi sana.
Okay.
Mi ni Mungu tu ameniweka hai.
Amekuweka hai. Okay. Heroin kuipata najua ni quite expensive. Unahitaji pesa ngapi ili kusikia kwamba you're feeling ni aire ama unafilaje?
Nyairi,
Unasikia uko sawa?
karibu 3,000.
No way. Shilingi 3,000 kila siku.
Kila siku.
Ndio usikie uko sawa.
Ndio usikie uko sawa. Ndio usikie uko sawa.
What? Kwa hivyo hakuna vile stove ingekaa kwa nyumba, hao nao.
Haiwezi kaa.
Okay.
Haiwezi. Haiwezi.
Na wizi.
Na wizi.
Okay.
Kwa supermarket zote. Mpaka zingine tunaenda unashikwa, unapigwa picha. Unaambiwa usije ukaingia hapa tena, hata washakujua sasa.
What? Unajuta, Ann? Ukiangalia maisha yako ya kitambo unajuta?
Maisha yangu ya kitambo wenyewe, siwezi taka hata kuikumbuka ama kurudia, ama mtu apitie maisha kama hayo tena. Juu yenyewe ilikuwa maisha, si maisha poa, ni maisha mbaya hiyo. Siwezi taka.
Uliketi miaka mingapi kwenye madawa ya kulevya kando na ile 17 ulisema? Is it more than that ama ilikuwa ni less than that?
Ilikuwa miaka 19 hata.
It's actually 19, eh?
19.
Okay.
Ndio nilikaa kwa madawa.
What? Ulipoteza muda wako mwingi, eh?
Nilipoteza mwingi sana sana sana.
Unajuta?
Lazima nijute.
Nani alikutoa kwa madawa ya kulevya?
Tuseme tu ni Mungu na kuongeleshwa na watu wa dropping center. DIC wanakuja wanatuongelesha kwa maeneo. At least saa ndio methadone program ikaanza. Saa ndio tukaenda methadone, juu hiyo ni substitute therapy ya heroin.
Yes.
Ni kama detox tu. Tukaanza kwenda huko. Na saa hizi hata niko clean 4 years.
Wow. Wow. Ilikuwaje safari ya kwanza ulipopelekwa hospitalini?
Nilijikaza tu nikasema juu nataka, ndajikaza kabisa na nikaomba Mungu sana sana sana. Na akanisaidia nikaweza.
Wale ambao mlikuwa unavuta nao mlikwenda pamoja ama ni wewe tu ulikata kauli?
Wengine walikwenda, wengine walibaki, lakini saa hizi nimeongelesha wengi, hata wengi wameenda sana.
Okay. Hapo awali unasema kwamba uliweza kupoteza marafiki zako kwa njia gani?
Wengine kupigwa na mob, wengine kugonjeka, wengine kudunga overdose. Unaongea na mtu saa hizi, mmenunua dawa pamoja, hata mmetoka raundi pamoja, wewe unatumia yako naye anatumia yako, kidogo dakika 2 hayuko amekufa, hata unamwangalia tu hivi. Amedunga akadunga overdose, ama amesahau kutoa ile pumzi, ameweka tu, ana ameaga na unamwangalia.
What? Oh.
Nimepoteza wengi, wengi.
Nikiangalia mikono yako sioni kwamba una alama. Kwani ulikuwa unatumia njia gani wewe?
Manake mi sikuwa napenda hiyo mambo ya kudunga, nilikuwa napenda cocktail ile nachanganya sigara kidogo, bangi kidogo, namwagilia. Nafunga na rizla.
Eti ulikuwa unapenda nini?
Cocktail.
Ka cocktail. Ehe.
Bangi, nafunga na karizla, naendelea.
Kabangi, kasigara. Bangi, sigara, heroin. Okay.
Nafunga na rizla.
Wow. Wow. Okay. 3000 bob a day.
Yes.
Kwa hivyo kwa siku 7 unaitaka how much? 21,000. It's an expensive affair.
Expensive.
What?
Unaenda mpaka kichwa unasikia ni kama itaruka.
Usipopata, eh?
Juu ni lazima utafute, unang'ang'ana. Na ukipata hata ukumbuki kukula, hata huku umekula. Kitu ya kwanza ni kwa drugs. Ndio sasa ukumbuke ama utakula. Na kukula si ati ni chakula iko na kule iko. Pengine ukunywe kasoda na kakeki ama kajuu. Juu unataka kitu tamu. Hutaki hizi mafuta mafuta, unaona ni kazi.
Yeah. Yeah.
Na hapa pia kukula ni kazi.
Okay.
Wakati huo nilikuwa nimekonda kabisa. Sasa hata mwili yangu imerudi.
Okay. Meno yako ilifanya nini?
Si ni kuharibiwa na madawa.
Okay.
Inaharibu dawa kabisa, hata inaharibu mpaka macho. Ilikuwa na shimo nikang'olewa, ilikuwa inauma.
Okay. Okay. Kwa hivyo hatari zake ni nyingi zaidi. Kuna kijana anakusikiliza sasa hivi na anashindwa, huyu anasema nini huyu?
Zaidi.
Unaweza kumpatia ushauri gani? Pengine anatumia sasa hivi. Unaweza kutoa ushauri gani?
Naweza nikamwambia asijaribu kutumia tena, juu hizo vitu hazinanga kuenda mbele, ni kurudi tu na nyuma, zinakurudisha na nyuma, hakunanga maendeleo. Kwa hivyo tu afadhali kuacha. Hiyo kitu inaitangwa usinionje na usinijaribu. Juu ni hatari.
Usiniguse.
Ni hatari.
Okay. Okay. Usinionje na usinijaribu.
Na usinijaribu.
Kama tu pombe. Okay. Okay.
Lakini hata afadhali pombe. Hii heroin iko na craving mbaya sana.
Yes. Really?
Sana.
Na mlikuwa mnaipata wapi jamani? Ujue tu hii Kenya kila kitu is accessible. Mlikuwa mnaipata wapi?
Kila kitu. Maeneo ni nyingi. Ukiwa na pesa unaipata hata huku kwa njia tu huku. Ni mingi, hata huku town ni mingi sana.
Inauzwaje, pesa ngapi?
Inategemea na mahali uko, kuna 100, 150, 130, inalingana na mahali uko.
Okay. Na unasema ya 150 kutoshi.
Haiwezi kutosha hiyo sasa, hata na hiyo 150 unaweka kama tatu tatu, nne nne.
Ni unga eh?
Kapauda tu kadogo.
Uwe. Usinioje na usinijaribu. My friend, it's terrible. Anasema ulipoteza miaka mingapi?
19 years.
No, no, no. Oh, okay.
Nikiwa yote yani.
Okay. Kwa jumla eh? Okay. Safi. You're now clean miaka 4.
Miaka 4.
Relationship yako na watoto wako iko vipi sasa hivi? Ann.
Saizi iko poa kabisa, hata wanafurahia sana.
Okay.
Hata ilikuwa last month kulikuwa na birthday ya mtoto wangu, nilimfanyia birthday huyo mdogo sasa, na alishukuru sana.
Ndio. Okay. Na sasa hivi unafanya kazi gani? Maanake nasikia pia kuketi bila kazi huwa inaleta majaribu.
Hiyo idleness pia haikuangi poa. Saizi sijaanza kazi permanent, mi ni volunteer.
Okay.
Na naweza taka pia kuanza biashara, ama mtu yoyote anaweza kuwa na job anaweza akaniitia.
Kazi gani unaweza kufanya?
Yoyote tu, siwezi chagua, yoyote tu ile.
Okay. Okay. Okay, umebadilika au ni mtu mpya?
Sahii nimebadilika, mi ni mtu mpya.
Okay.
Nashukuru Mungu sana kwa kunigeuza.
Okay. Acha tushike simu mbili tatu eh? Radio Jambo, unazungumza na nani? Samahani. Radio Jambo, mambo vipi? Oh oh. Radio Jambo, hello. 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 Vipi? Yes, Apora. Kuonyeshana nini Apora? Okay. Ili waweze kushikwa wale ambao wanauza eh? Yes. Okay. Okay. Swali zuri by the way. Ina uwezekano an?
Kuoneshana?
Yes.
Huwezi oneshana, unaweza ukauliwa juu hata sijui wanazitoanga wapi, wanajifichaga sana.
Okay.
Juu pia hao wanatumianga watu wengine, si ati hao wenyewe ndio wanakujaga kuuza.
Okay.
Wanatumia watu wengine.
Ni nyumba za mtu ama ni barabarani?
Kwa barabara, kwa street tu.
Unasimamishwa ama how does it go?
Si unawajua tu, si mnajuana.
Okay. Ni sehemu fulani. Okay. Alex ukiwa South B. Yes, swali lako? Yes. Unapata swali lake? Mi pia sikuelewi. Unasemaje? Yeah. Ndio. Okay. Anasema ukipatiwa ajira, vitu vianze kupotea, wana uhakika gani kwamba kweli umebadilika?
Pande yangu kwa saizi siwezi nikaguza kitu ya mtu. Kabisa nishawacha hiyo, na ili Mungu akubariki lazima pia uombe na uachane na vitu za watu.
Okay. Okay. Thank you. David ukiwa Kayole? Yes. Maeneo gani unaweza kusema?
Hakuna mahali hakunanga maeneo. Kila pahali kuna kuanga na maeneo.
Hata kule yuko Kayole.
Hata kwa mashule.
Okay.
Kwanza huko hata ndio iko mingi.
Okay. Okay. Kwa hivyo
Ni mtu tu ajichunge na angalie mtoto wake. Ukiona signs yoyote, uone huyu mtoto ameanza kuwa si kawaida ama anatumia pesa vibaya, vitu kama hizo, huwezi shindwa, unaweza ukampeleka tu mahali akaongeleshwa.
Okay. Okay. Nikuulize tu Ann swali la mwisho. Wakati mwingine huwa pengine unamlaumu mama kwamba hakukuweka karibu na kukuelezea kwamba A ni B na C, ukifanya A B itatokea, itakuwa ni hatari kwako.
Ndio hakunielezea, lakini mi pande yangu sana nishamsamehea tu. Juu pia mimi nilichangia tu kukosa kusikia pia.
Okay.
Sikuwa nasikia.
Okay. Ulielezewa lakini ulikuwa usikii. Ndugu zako wengine kuna mmoja anatumia madawa ya kulevya?
Hakuna, ni mimi tu nilikuwa natumia.
Okay. Okay. Maneno yako ya mwisho sasa hivi kwa wasikilizaji?
Sasa pengine kama kuna mtu anaweza kuwa anatumia, ako na shida yoyote, pengine ameshindwa vile anaweza wacha, ama vile anaweza pata kitu kama hiyo, nasema methadone, tunaweza tukampatia namba ya simu, anaweza piga tukamsaidia venye anaweza akapata.
Okay. Okay. Na mtu yote ana nafasi ama ya uajiri, kama unaweza kuajiri dada yetu hapa Anne Waweru, unaweza kuwasiliana naye. Unaweza kutoa nambari yako pengine?
Ni 0717 419 509.
Okay. 07?
17 419 509.
Kando na ajira ni kwamba Ann amejitolea kwenda katika shule tofauti, hospitalini kwenda kutoa ushauri na kuweza kupatia vijana ushauri na kuelezea hatari za madawa ya kulevya. Okay, kwa hivyo unatoa ushauri bure.
Naendanga na tunasaidiana tukiwa na hiyo group ambayo tumefungua.
Ndio. Okay. Simu ndio hizo zimeanza kulia. Safi, mimi nasema asante sana Ann kwa kuja katika studio zetu. Asante sana kwa kuelezea story yako. Naamini kwamba kuna mtu ameweza kujifundisha mawili matatu kupitia story ya kwako, eh?
Hata kama kuna mtu anaweza tu, hata kama ni kunisaidia vile naweza nikapata capital niweke job pia naweza nikashukuru.
Okay. How much would you want kama ni capital?
Kitu tu hata kama ni niuze nguo ama nika hoteli, naweza shukuru.
Okay. Okay. Safi. Okay. It's out there.
Yes.
Okay. Safi, mimi nasema asante. Kesho pia ni siku, usikose kuungana nasi inapotimu saa 9 mchana na kina Mbusi na Lion, alafu saa 1 usiku Bramwell Mololo. See you. Adios.
Time ya Massawe Japanni. Radio Jambo.